Yes, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana pale michezo. Shukran sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza pale subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Bwana, shirikisho la soka nchini duniani FIFA limepiga Young Africans faini ya shilingi dola 80,000 ambayo sawa na pesa za Kitanzania milioni 216.8 za Kitanzania kulipa timu ya Banchen United ikiwa sababu ni uhamisho wa kiungo Augustine Okrah. Ama kweli nimeamini rafiki yako ndio adui yako. Nimeamini kuwa unaweza kumkaribisha mtu ndani kwako, kumbe huyo ndo akawa adui yako. Yaani Yanga walimkaribisha Augustine Okrah vizuri tu, matokeo yake wameambiwa walipe fine kutokana na kupigwa fine na FIFA. Sasa FIFA wametaka malipo hayo yafanyike ndani ya siku 45 huku pande zote zikiwa na haki kukataa au kukubali hukumu sio Septemba 2, 2024, huku kukaa kimya kukiashiria kuikubali hukumu hiyo. Kwa hiyo Yanga atakiwa kuilipa hiyo pesa. Augustine Okrah alitambulishwa kwa mbwembwe Yanga, lakini hakufanya vyema ndani ya pitch akiwa na uzi wa timu ya wananchi. Sasa leo FIFA inatoa amri Yanga lazima alipe milioni 216 kwa siku 45 tu baada ya kuvunja mkataba wa Okrah Magic bila kumpa stahiki zake. Hizi kesi zinachafua sana picha ya klabu ya Yanga ambayo ina future kubwa, ambayo yenyewe imejitabiria kuchukua ubingwa wa CAF. Kwa staili hii wataweza kuchukua ubingwa huu kweli? Kama ndo mambo yanakuwa ndo hivi wanajichafua. Kwa staili hii renki yao itakuwa nzuri kweli? Mambo yalikuwa kwa Kambole, sasa hivi tena Okrah. Hii noma na nusu sana. Ni hayo tu kuhusiana na michezo Okrah Magic. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.